Nani kagushi na kugushi.
Ndio.
Viko vyombo husika vitajua. Sawa. Lakini mtu anasema Abedi Abedi, yeye hajakuwa mwenyekiti wa bodi ya udhamini.
Ndio.
Abedi Abedi mnaona kwenye udhamini huo wa miezi mitatu ndio anapatikana humo.
Mitatu. Udhamini wa muda mfupi, ndio.
Miezi mitatu.
Sawa.
Sasa hili jambo hili tukikaa kimya litapotosha wengi. Tukaona bora tuje tuliweke vizuri, Watanzania wajue kwamba klabu yao iko salama, utulivu upo, na hili tuchukulie kama neno lake, wazo lake, sio wazo la Yanga.
Weke vizuri. Yes. Ndio.
Lakini kwa niwaambie umma wa Tanzania kwamba Juma Magoma yeye si miongoni mwa wajumbe wa baraza la wazee. Bado tukisema wazee tu tutawapata karibuni hata milioni 5, 6 hata 10 kwa Tanzania nzima.
Aliwahi kuwepo ama hakuwahi kabisa kuwepo?
Hajawahi kuwepo hata siku moja. Na sifa hizo hana. Hii wewe mjumbe kwenye baraza, ina maana kuna sifa uwe nazo.
Ndio.
Sifa ya kwanza mzee anataka kwamba uwe na hekima na busara, ili vijana wanapokoruzana nyinyi mwe tayari kuwasuluhisha kwamba mnachogombea nini, ni familia moja. Kama vile mtu una watoto, wanangu msigombane, nataka mwende hivi.
Ndio.
Yeye anasema kwamba hawa wametengwa. Muda wote hivyo alikuwepo wapi? Kwa sababu Yanga ishapitia mabonde na milima, watu wakumbuke.
Ndio.
Sawa? Tumefikia mahali ya kuiongoza Yanga, watu wanasema wachangie. Leo hii Yanga inajiendesha. Hawa vijana wamekuja na ubunifu, nyinyi mashahidi.
Ndio.
Sasa unajua unapofanya hivyo wengi watalipokea tofauti tofauti. Maana binadamu sisi tunatofautiana jinsi ya kupambanua ubongo wetu, kuchukua jambo na kulifafanua.
Ndio.
Sasa inakuwa si vyema, sio busara kutaka kuturudisha nyuma tulikotoka.
Mzee Mohamed Msumi, wakati Yanga ipo kwenye bakuli, je, Juma Magoma kuna namna yoyote alijitokeza labda kuchangia au kufanya kitu chochote chanya kwa ajili ya Young Africans kipindi kile cha bakuli?
Naam, naam. Sijawahi kumuona wala kumsikia kwamba na mimi leo bwana anachangia kisu kadhaa, lakini anapenda akiona kwamba Yanga imetulia kuanzisha mizozo kwa haina kichwa wala tija kwa Watanzania. Unaona, sasa hili sisi hatulihitaji. Yeye asikae nyumbani, aje. Ila afuate taratibu, awe mwanachama.
Kwa sasa hivi sio mwanachama, hana sifa ya kuwa mwanachama sasa hivi.
Sio mwanachama.
Kwa nini sio mwanachama wakati yeye mwenyewe anajitambulisha kwamba ni mwanachama wa tawi la Magomeni Makuti na amekoma kulipa ada yake ya wanachama baada ya haya mabadiliko ya katiba ambayo yeye binafsi anaona hayapo sahihi?
Swali zuri na nilijua litakuja. Mimi naomba nitembee na katiba tu. Katiba yetu inasema hivi: wanachama na ada. Na ndio maana tumeweka viwango mle. Mwanzo ulikuwa ada ni shilingi 1000 kwa mwaka 12,000. Katiba yetu hii ada ni 24,000 kwa mwaka. Kwa maana kila mwezi ni shilingi 2,000. Na endapo hujalipa ada yako ya mwaka zidi ya miezi 6 bila sababu za msingi, wanachama wako umekoma, umekufa. Sasa toka tumeingia katika mabadiliko haya, mmoja hajachukua kadi. Ina maana ndio maana mimi nikatoa kadi nyingi, nina sababu. Ina maana zote hizo, ina maana kadi inayofanya kazi hapo ni moja tu. Sawa? Zote mimi za kwangu zile. Kwa hiyo itabakia kumbukumbu kama vyeti vya kodi nilikuwa nalipa.
Ndio.
Mimi jamani nilikuwa nalipa kodi ya serikali.
Kadi inayofanya kazi ni ya mwisho.
Ya mwisho.
Ndio.
Hana na alikiri mwenyewe si miaka 4 mingapi? Sasa wewe unasema miaka 4 wewe mwanachama wa Yanga?
4 amesema. Wakati kanuni inasema miezi 6.
6.
Kwa hiyo hata katiba ile ya zamani inatamka namna hiyo.
So
Sports Arena.